بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin.
Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu na Qur'ani inayobainisha.
Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin.
Huenda ikawa waliokufuru wakatamani wangekuwa Waislamu.
Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun.
Waache wale na wastarehe na iwazuge tamaa, watakuja jua.
Wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun.
Hawawezi watu wowote kuitangulia ajali yao wala kuchelewa.
Waqalu ya ayyuhalladhi nuzzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun.
Na walisema, ewe uliyoteremshiwa ukumbusho, hakika wewe ni mwenda wazimu.
Law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin.
Mbona hutuletei malaika ikiwa wewe ni miongoni mwa wasema ukweli?
Ma nunazzilu al malaikata illa bil haqqi wama kanu idhan munzirin.
Sisi hatuwateremshi malaika ila kwa sababu ya haki, na hapo hawatapewa muhula.
Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu, na hakika sisi ndiyo tutaulinda.
Walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin.
Na hakika tulikwisha watumia mitume mataifa ya mwanzo.
Wama ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
Na hakuwafikia mtume ila walimkejeli.
Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin.
Na kama hivi ndivyo tunavyoingiza katika nyoyo za wakosefu.
La yu'minuna bih waqad khalat sunnatul awwalin.
Hawayaamini haya, na hali ya kuwa umekwisha pitia mfano wa watu wa kale.
Walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun.
Na lau tungeliwafungulia mlango wa mbingu wakawa wanapanda.
Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun.
Basi wangalisema, macho yetu yamelevywa, bali sisi wenyewe tumerogwa.
Walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyanaha lin-nadhirin.
Na hakika tumeweka katika mbingu vituo vya sayari na tumezipamba kwa wenye kuangalia.
Wa hafidhnaha min kulli shaytanir rajim.
Na tumezilinda na kila shetani afukuzwaye.
Illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin.
Isipokuwa mwenye kusikiliza kwa kuibia, naye hufuatwa na kijinga cha moto kinachoonekana.
Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun.
Na ardhi tumeitandaza na humo tumeweka milima na tumeotesha kila kitu kwa kiasi chake.
Waja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu biraziqin.
Na tumekujalieni humo vitu vya maisha yenu na ya hawa ambao nyinyi sio wenye kuwaruzuku.
Wa in min shay'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadar wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum.
Na hakuna chochote ila asili yake inatokana na sisi, wala hatukiteremshi ila kwa kipimo maalum.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Na tunazipeleka pepo za kupandishia na tunateremsha kutoka mbinguni maji, kisha tunakunywesheni maji hayo, wala si nyinyi mnayoyaweka.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Na sisi ndiyo tunaohuisha na tunaofisha, na sisi ndiyo warithi.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Na tunawajua waliotangulia katika nyinyi na tunawajua waliotaakhar.
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Na hakika Mola wako mlezi ndiye atakayewakusanya. Hakika yeye ni mwenye hikma na mjuzi.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Na tulimuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Na majini tuliwaumba kabla kwa moto wa upepo moto.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Na Mola wako mlezi alipowaambia malaika, hakika mimi nitamuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Basi nitakapomkamilisha na nikampulizia roho yangu, basi mumwangukie kumsujudia.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Basi malaika wote pamoja walimsujudia,
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
isipokuwa Iblisi, yeye alikataa kuwa pamoja na waliosujudu.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟
Akasema, ewe Iblisi, una nini hata hukuwa pamoja na waliosujudu?
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Akasema, haiwi mimi nimsujudie mtu uliyemuumba kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yenye sura.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Akasema, basi toka humo, kwani hakika wewe ni maluni.
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Na hakika juu yako ipo laana mpaka siku ya malipo.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Akasema, Mola wangu mlezi, nipe muhula mpaka siku watapofufuliwa.
قال فإنك من المنظرين.
Akasema, hakika wewe ni katika waliopewa muhula
إلى يوم الوقت المعلوم.
mpaka siku ya wakati maalum.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Akasema, Mola wangu mlezi, ilivyokuwa umenitia makosani, basi na hakikisha nitawazaini hapa duniani na nitawapoteza wote,
إلا عبادك منهم المخلصين.
ila waja wako waliosafika.
قال هذا صراط علي مستقيم.
Akasema, hii njia ya kujia kwangu iliyonyooka.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao Isipokuwa wale wapotofu waliokufuata.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Na bila shaka Jahannam ndipo pahali pao walipoahidiwa wote.
لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Ina milango 7 na kwa kila mlango iko sehemu waliotengewa.
إن المتقين في جنات وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na chemchem.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ingieni kwa salama na amani.